Karibu mtazamaji wa Nyanga Online TV. Leo hii tupo katika kiwanja cha Taifa Jang'ombe tukishuhudia wakifanya mazoezi yao katika kipindi chetu cha Home Ground kama ilivyo ada. Leo tumepitia kiwanja hiki kuweza kujua, lakini tukumbuke kwamba timu ya Taifa Jang'ombe kesho panapo majaliwa majira ya saa 1 usiku itashuka dimbani dhidi ya Uhamiaji pale katika kiwanja cha Amani mjini Zanzibar. Lakini tunapata bahati ya kuweza kuzungumza na katibu msaidizi wa timu ya Taifa Jang'ombe Abdulrahman Yusuf aka Mani. Za asubuhi.
Nzuri kabisa. Sasa kazi ni
Salama, jitambulishe vizuri.
mimi naitwa Abdurrahman Yusuf maarufu Mani, ni katibu msaidizi wa timu ya Taifa Jang'ombe.
Tunashuhudia kwamba Taifa Jang'ombe ni timu ambayo imepanda daraja ama imepanda ligi msimu huu. Maandalizi yenu kuelekea mchezo wa kesho kwanza yapoje?
Kwanza maandalizi, tunamshukuru Mungu. Mwalimu anamaliza maandalizi ya mechi ya kesho hapa asubuhi, na kuhusu kiufundi tunamshukuru Mungu, wapo uzuri tu, na tujalie kesho tunaenda kufanya mazuri.
Na vile vile tunashuhudia kwamba timu zimefanya usajili wa hapa na pale, labda kwa upande wenu usajili upoje na wachezaji wote ambao mmewasajili wanajitokeza katika viwanja vya mazoezi kikawaida, kikamilifu ama ipoje hali hiyo?
Usajili tumemaliza na dirisha kubwa limeshafungwa. Tumefanya usajili wa wachezaji 15. Hapa ni mchezaji mmoja tu ambaye aliondoka jana kwa sababu alifiwa na mwanawe. Kesho ni 40 ya mwanawe, na inabidi yeye tu ndo ambaye hapatikani katika mechi ya kesho, lakini wote wapo clear na wapo wazima. Tunamshukuru Mungu na wapo tayari kwa mechi ya kesho.
Na kwa upande wa uongozi labda wa Taifa Jang'ombe upoje katika kuhakikisha kwamba unahamasisha vizuri mashabiki kuweza kujitokeza ama wachezaji mmoja mmoja kufanya vizuri katika ligi kuu Zanzibar?
Kesho kwa upande wa uongozi tuko vizuri na tunawaahidi mashabiki kesho wafike uwanjani tena kwa wingi. Tuna zawadi tunataka tuitoe kwa ajili ya ufunguzi wa mechi ya kesho ya timu ya taifa, na wachezaji wapo uzuri na wapo vizuri na wameshatuahidi kesho lazima Uhamiaji afe tu bila matatizo yote.
Na vile vile kwa upande, tukirudi kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, hali ipoje?
Wachezaji wapo uzuri, wapo fiti, tunashukuru Mungu na wote wapo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Yaani kesho anayepangwa yupo tayari na wanahamasika kwa mechi ya kesho.
Kwanza nimepata matumaini ya kuona kwamba baadhi ya mashabiki wameweza kujitokeza katika kiwanja cha mazoezi. Labda una wito gani kwa mashabiki kuweza kufika kesho kwa wingi katika kiwanja cha Amani?
Kesho nawaahidi mashabiki waje Amani tena kwa wingi, wakate viingilio vyao. Wakishakata viingilio vyao havitoenda bure. Kesho watapata burudani na watapata ushindi kwa wapenzi wa Taifa Jang'ombe. Sio wa taifa, wapenzi wetu wa mpira wa miguu. Kesho wafike Amani, tunaanza ligi mpya na hii timu ya taifa mpya, ligi mpya, kwa sababu ligi yetu imepata mdhamini na sisi tunaenda kuonesha mdhamini nini ambacho amekusudia, na sisi mdhamini nini tunaenda kuwapa timu ya Taifa Jang'ombe.
Kuna milioni takriban 50 kwa ambaye ni mshindi. Labda unapata ujasiri gani wa kusema kwamba tayari zinaingia ndani ya Taifa Jang'ombe? Labda tupe siri ya mafanikio.
Kwanza mdhamini kaeka milioni 50 katika msimu ambao ligi inaenda kuhamasika hii, kwa sababu tunaenda kushindana, afu tunajua tunaenda kushindana na kitu fulani, tunaenda kupigana mwisho, kuna kitu tunaenda kukipata, na sisi lengo letu tunaenda kubeba ubingwa. Kwa hilo
Nafasi ya kuzungumza ama kuonana na mwalimu wa walinda mlango ama kocha magolkipa, naye atapata nafasi ya kuweza kuzungumza juu ya maandalizi yake na magolkipa wake kuelekea mchezo wa kesho na ligi kuu kwa ujumla. Naam, karibu.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji kupata nafasi leo kuongea na Online TV.
Kufundisha magolkipa kuna kazi gani, yani changamoto ambayo unaipata kubwa sana katika kufundisha magolkipa kiwanjani, katika mazoezi kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri?
Kwa kweli goalkeeper kama mwanafunzi mwingine anaweza kutoka na kitu chake ambacho yeye anakiamini. Sasa unatakiwa na wewe utizame kile anachokiamini kina uzito wa kiasi gani, na kama hakina uaminifu au hakina ufanisi, ina maana umjenge sasa kimawazo katika ufanyaji wa lile ambalo wewe unalitaka.
Unapitia wakati gani kuweza kumchagua goalkeeper nambari 1 ndani ya kikosi chako?
Sawa, kama mimi ni mwalimu ambaye nina uzoefu kidogo, na chagua goalkeeper namba 1 kutokana na Ufanyaji wake kazi, la kwanza uchangamfu wake na wachezaji wenziwe, kwa sababu mimi naamini kipa mzuri sio mwenye kudaka mpira. Kipa mzuri ni mwenye kusevu mpira usiguse wavu wake. Sasa hiyo clean sheet ndo niangalia mimi. Kipa ambaye yuko active ndo atakuwa yuko kwenye namba moja, ambaye atakuwa hawezi kujirekebisha au atakuwa yuko mvivu mvivu, basi na maana hawezi kupata namba, inawezekana msimu mzima ukaisha.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Wa Nyanga Online TV, kama nilivyokutambulisha awali na umepata kuona mawili matatu kupiga story, lakini hiki ni kiwanja cha Taifa ama TAIFA JANG'OMBE, na TAIFA JANG'OMBE kesho panapo majaliwa majira ya saa 1 usiku atashuka dimbani kuanza ligi kuu soka Zanzibar dhidi ya Uhamiaji. Wenyewe wanakuambia furaha ya Angola imerudi. Shadia Ishaka, Nyanga Online TV.